Kwa majina naitwa Elikia Wilfred Bisanda, mrajisi msaidizi mkoa wa Kagera. Kwa sababu ukiwekeza kwenye benki ni faida kwenye chama, kuna faida nyingi za gawio na kadhalika, inakuja ile faida inarudi kwenye chama. Kuna faida za mikopo inarudi kwenye chama, na sio kwa manufaa ya benki, hapana, ni kwa manufaa yetu sisi. Kwa hiyo chama kama chama, naomba nitoe rai, kama hamjawekeza kwenye hii benki ya ushirika au kama mmewekeza kidogo, tieni nguvu zaidi, ili mwisho wa siku hata tukiweza kunegotiate mambo ya mikopo tunakuwa katika sehemu nzuri. Kipaumbele namba 3, naomba niongee swala la ushirika kujiendesha kibiashara. Nadhani sasa hivi mmeshasikia matangazo wale kwenye TV wanasema ushirika ni biashara, si ndio? Au bado hamjasikia? Bado. Kwa hiyo kipaumbele kingine cha Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni ushirika kujiendesha kibiashara. Sasa tunajiendeshaje kibiashara? Kujiendesha kibiashara kunakuwa kuna namna tofauti tofauti, inategemeana na chama kinataka kufanya nini kwa muda huo.
Majina yangu naitwa Mwalimu Charles Tegamaisho, ni mwenyekiti wa bodi ya chama cha ushirika wa akiba na mikopo Burute SACCOS. Kama chama cha akiba na mikopo Burute SACCOS, tumeyapokea maneno ya mgeni rasmi ambaye alikuwa mrajisi msaidizi wa mkoa. Kimsingi maelezo yake yameenda sawia na mikakati na malengo tulikuwa tumejiwekea. Kwa mwaka tunaomaliza, tulishapanga kama bodi kuongeza ukwasi, kuongeza mtaji wa chama na hasa kupitia akiba za wanachama pamoja na hisa za wanachama. Katika maeneo haya mtakumbuka hata kwenye taarifa ya utekelezaji wa shughuli za bodi tumeleta pendekezo la kuongeza hisa kutoka shilingi 200,000 kwenda 400,000, lakini pia kuongeza akiba ya lazima kutoka 30,000 kila mwezi kwa kila mwanachama kwenda 40,000. Kwa hiyo maelezo ya mrajisi kimsingi yameendana sambamba pamoja, yameenda sawia pamoja na malengo na mawazo ya bodi, lakini pia na mikakati ambayo tumeiweka. Mtaona kwamba wajumbe kwa pamoja wameridhia kuongeza akiba zao, kila mmoja ao analipia akiba ya shilingi 40,000 kutoka 30,000, na wakaridhia kuongeza hisa kutoka mifukoni mwake kutoka shilingi 400,000 kutoka 300,000 200,000 kwenda 400,000. Ina maana wanapoongeza kutoka 200,000 kwenda 400,000, tumekubaliana kwamba hisa hizi zitaongezwa kwa kipindi cha miaka 2, watazitoa mfukoni na watakuwa wanachangia kidogo kidogo kadri watakavyokuwa wanakuja kutoa mkopo au watakavyokuwa wanapata fedha. Kwa hiyo baada ya miaka 2 tuna uhakika kwamba hisa za wanachama zitakuwa zimeongezeka mara mbili zaidi ya hizi ambazo tunazo, na hiyo itatupeleka katika mazingira mazuri ya kuongeza mtaji wa chama, kukuza, lakini pia kuongeza huduma kwa wanachama. Mkutano huu ni wa 18 kama walivyosema, tangu tumeanza kufanya mikutano mikuu tangu mwaka 2006 tulipoanza chama, lakini kila mwaka unaofuata tunakuwa tuna mabadiliko makubwa, kwa sababu chama chetu tukilinganisha na mtaji tulioanza nao, kuona sasa hivi tumefikia mtaji wa kuelekea karibu bilioni 7, ni hatua ndefu. Na ukiangalia wajumbe wote kwa sehemu kubwa wameridhika, kwa sababu mikopo inatolewa kwa wakati, riba zinazotolewa ni nafuu na huwezi kuzipata katika taasisi yoyote ya fedha, na wajumbe umeona kwamba wameridhika na maswali hayakuwa mengi kama ambavyo imekuwa ikitokea.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abela Bubelwa, mwakilishi wa Burute SACCOS kutoka kata ya Nyakibimbili Bukoba vijijini. Swala la kuongeza akiba kwetu lina umuhimu sana kwa sababu tukishaongeza akiba tutaweza kupata mikopo yetu kwa wakati, lakini pia tutakuza mtaji wa chama ambapo tunaweza kupata fedha ya kufanya vitu vingine vya dharura ambavyo pia vinaweza kutuzalishia na kukuza mtaji na kukiweka imara chama chetu cha Burute SACCOS Limited.
Kwa majina naitwa Mwalimu Methodius Kamugisha Majojo, ni mwanachama wa Burute SACCOS nikiwakilisha walimu. Nimehudhuria mkutano huu tangu kuanzishwa kwa chama hiki. Nimewahi kuwa mjumbe wa bodi, Nikiwa kama makamu mwenyekiti wa bodi, lakini leo nimekuwa ni mwakilishi wa wajumbe wanne kutoka kata ya Maruku. Katika mkutano huu, ajenda zilizopo kubwa alilotuasa mrajisi wetu wa ushirika mkoa wa Kagera ni juu ya uongezaji wa akiba. Ukiangalia mtaji tulio nao na kiwango cha mikopo tunachokikopa, tunaambiwa kuwa haiendani na mikopo tuliyoikopa. Kwa hiyo tunahimizwa kuongeza kiwango cha akiba katika chama chetu cha Burute SACCOS. Hili limekuwa likizungumzwa kupitia mikutano iliyoendeshwa na wajumbe wa bodi kwenye kata zetu na tarafa zetu. Ninashukuru kwamba lilipokelewa vizuri na wanachama wetu wote. Kwa hiyo tunataraji kupitia mkutano huu kila mmoja ameelewa ni nini umuhimu wa kuongeza akiba. Tunaishukuru sana board na management kwa ujumla wake kwa namna ambavyo wamekuwa wahamasishaji wa wanachama kuongeza kiwango cha akiba. Tumefikia hatua ya kuhamasisha hata wastaafu kuweza kuweka akiba na pesa yao kwa ajili ya kuwezesha chombo chetu cha Burute SACCOS kuwa na mtaji wa kutosheleza wanachama wetu kulingana na uhitaji wao wa mikopo.
Vyama vya akiba na mikopo hususan SACCOS, kwanza lazima uweke akiba. Ukishaweka akiba ndipo utakapopata fursa ya kuweza kupata mkopo. Kwa hiyo ukiangalia SACCOS, mtaji wa chama unajengwa na wanachama. Yaani wanachama wakiweka akiba, wanachama wakiweka hisa, wanachama wakiweka amana zao, inamaanisha chama kinakuwa kwa sababu pesa tayari imeshajitengeneza kutoka ndani. Kwa hiyo kitu kikubwa kwenye vyama hivi vya akiba na mikopo ni kuhimiza uwekaji wa akiba ili vyama hivi viweze kukua. Kwa sababu tukiweka akiba, mwisho wa siku wanachama wanapata mikopo. Hatuwezi tukategemea sehemu nyingine. Kwa sababu vyama hivi mtaji unatoka kwa wanachama, ndio wamiliki na ndio wateja. Kama wao ndio wanatakiwa wakusanye resources, lazima kuweka akiba. Ukiweka akiba unakuza mtaji wa chama cha ushirika wa aina hii, akiba na mikopo. Kwa hiyo ni muhimu kwa ajili ya kuongeza mtaji kwenye chama. Mwisho wa siku mikopo inapatikana kwa ajili ya kukuza uchumi wa mwanachama mmoja mmoja. Mwanachama akikopa inamaanisha mwisho wa siku atajiletea maendeleo yake yeye mwenyewe na ya familia yake.
Ndio. Umeongelea pia swala la kuwa na miradi mbadala. Hii ina manufaa gani kwa vyama vya ushirika?
Ushirika sasa hivi ushirika ni biashara. Kwa hiyo ushirika ni rai, ni kipaumbele cha Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwamba ni rai yetu sisi kama tuko kwenye hii sekta ya ushirika, ni rai kwenye vyama kwamba lazima wafikirie kufanya biashara. Ushirika ni biashara. Unaweza wakafanya miradi mbalimbali hususan ambayo inaendana na taratibu na kanuni na miongozo ya ushirika. Kikubwa wasiende mbali na miongozo ya ushirika. Kwa hiyo miradi kwenye chama inasaidia kuongeza kipato kingine kwenye chama cha ushirika. Mwisho wa siku vyama vinakuwa. Tukifanya biashara za aina mbalimbali, hata kufanya uwekezaji kwenye taasisi hizi za serikali kama UTT, kama government bond na kadhalika. Hiyo itasaidia kukuza mtaji wa chama. Lakini unaweza ukawekeza pale tu ambapo mmeweka akiba za kutosha na mnaona kwamba hii pesa, hili fungu hili tukalipeleke kwenye kufanya uwekezaji. Tusipohamasisha, tusipoweka akiba za kutosha, mwisho wa siku hatutapata pesa za kufanya biashara nyinginezo. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye chama, lazima tuongeze mtaji kwenye chama.